Peace, energy people. Meditation inakuwa ngumu kwako kwa sababu unakuwa na mawazo mengi, right? Yaani mawazo yanakuwa mengi sana. Kila ukikaa kwenye meditation, mawazo yanakuja ya miaka 5 iliyopita, miaka 10, miaka 2 iliyopita, miezi iliyopita, wiki zilizopita, madeni ya nyuma, visasi vya nyuma. Mawazo yanakuwa mengi sana. Lakini pia mawazo ya baadaye, kesho yako itakuwaje, wiki ijayo itakuwaje, utafanya mipango ile, utafuatilia lile, utamuona huyu. Kiufupi mawazo yanakuwa mengi sana. Kwa hiyo unashindwa kukaa kwenye meditation, unashindwa kuwa na subira na meditation kwa sababu ya mawazo mengi. Kuna kitabu kimoja ninacho hapa, sidhani kama utakipata kirahisi. Kinasema The Things You Can See Only When You Slow Down. Ndugu yangu, kwamba vitu ambavyo utaviona endapo utatuliza mawazo yako. Akili yako haina tatizo kuwa na mawazo mengi, mrundikano ya mkazo, ya hasira, mawazo ya chuki, mawazo ya ubaya, mawazo ya maumivu, mawazo ya chuki zilizokutokea ama zitakazokutokea. Hofu na mashaka zitakuwa nyingi sana ukikaa kwenye meditation. Ambacho hutakiwi kufanya ukiwa kwenye meditation, yaani umekaa hivi unafanya meditation yako, mawazo yakawa mengi, mrundikano na mrundikano na mrundikano wa mawazo. Ambacho hutakiwi kufanya ni kufuatilia yale mawazo, hata kama ni mawazo mazuri, hautakiwi kuyafuata. Kwa mfano, umekaa hivi, likaja wazo la mtu unamdai. Usianze kuwazia hilo wazo la mtu unayemdai. Rudi kwenye pumzi. Umekaa hivi kwenye meditation, linakuja wazo la utavaa nguo gani uende party. Usiwaze hilo wazo, rudi kwenye pumzi. Umekaa hivi kwenye meditation, linakuja wazo la kulipa kisasi kwa mfano. Usifuate hilo wazo, rudi kwenye pumzi. Umekaa kwenye meditation, likaja wazo lolote lile, nitakula nini nikitoka hapa, ama nitanunua chakula gani nikitoka hapa. Usifuatilie hilo wazo kuliwaza, rudi kwenye pumzi. Kwa hiyo utajikuta mawazo ni mengi mengi yanakuja, lakini wewe unayapuuzia. Puuzia hayo mawazo, yapuuzie kabisa. Sio muda wake wa kuyawazia, sio muda wake wa kuyatafakari, sio muda wake wa kuyaendeleza, kuyachambua kichwani kwako. Ni muda wa kurudi kwenye pumzi. Nimekaa hivi, wazo linakuja, nitaposti video gani hapa? Sitakiwi kufuatilia wazo hilo la video, nitarudi kwenye pumzi. Nimekaa hapa kwenye meditation, yaani wewe umekaa kwenye meditation, wazo linakuja, oh, unatakiwa kupiga simu ama unatakiwa kwenda sehemu ama unatakiwa kufanya kitu. Usiwaze kupiga simu wala usifuatilie wazo la kwenda sehemu wala wazo la kufanya kitu. Rudisha ile akili, yale mawazo yako ya ufahamu kwenye pumzi. Kila wazo linapokuja, rudi kwenye pumzi. Mwanzoni yatakuwa mawazo mengi mengi mengi, lakini kila unavyozidi kupuuzia na kurudisha ufahamu kwenye pumzi, mawazo yanazidi kupungua. Unaweza Ukarudi kwenye pumzi hata mara 100, na kila unavyozidi kurudi kwenye pumzi, mawazo yanapungua nguvu, yanapungua nguvu. Kila wazo linapokuja kichwani linapita hapa kichwani shwa, wewe usiliwazie, rudi kwenye pumzi. Hilo wazo litachelewa tena kurudi. Likaja jingine shwa, linapita, rudi kwenye pumzi, hilo wazo litachelewa. Kwa hiyo ukirudi kwenye pumzi utakuwa unachelewesha yale mawazo kurudi tena, na hatimaye yataanza kupunguka hayo mawazo, na kila yanapozidi kupunguka, nuru ya Mungu aliye ndani yako inazidi kufunguka, inazidi kuja juu, inazidi kuja juu, inazidi kuja juu. Rudi kwenye pumzi na kaa kwenye meditation, usikimbie meditation. Peace.